Mwisho wa uumbaji wa mwanadamu ni pale unapofariki. Ndiyo maana ukawepo msemo wa hujafa hujaumbika. Hii ni familia ambayo wanafamilia huzaliwa vizuri tu, lakini baadaye hujikuta walemavu kwa kukatika miguu. Sio mama, sio watoto wala wajukuu, ni kilio. Inaelezwa umefika hadi hospitali ya Bugando bila kujua ugonjwa unaosumbua, licha ya kushauriwa kwenda hospitali kubwa zaidi, lakini changamoto imekuwa ni kipato. Hapa ni katika kijiji cha Nsunga, kata Nsunga, wilayani Misenyi, mkoani Kagera. TNTV imefika kufanya mazungumzo na familia hii. Katika awamu ya kwanza utamsikia mama wa watoto watano waliokumbwa na hali hii, ambaye pia amekatika miguu, akielezea changamoto hii. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi naitwa Amina Omari, mzaliwa wa hapa Nsunga, kata Nsunga, wilaya Misenyi. Na kwa hiyo mimi ndiyo mama yake na hao watoto vilema.
Okay. Na wewe ni sehemu ya watu ambao wana tatizo hili? Ndio. Wewe ni lini ulipata tatizo hili? Mwaka gani ulikumbwa na hili tatizo?
Mi mwaka ulikuwa mwaka 73. Mwaka 73 nilikuwa natoka shuleni, miguu ikaanza kuwaka moto, mguu mmoja unakuwa utazania kuna pilipili, nikazania funza, kumbe sio funza. Nikarudi nikaangalia mguu kwenda kufika kesho, mguu mmoja ukawa umekuwa mweusi, kwenda kusikia kesho yake nikapelekwa hospitalini hapo Igayaza, wakanipa vidonge, wakanipiga sindano. Kesho yake na mguu mwingine ukawa umeshikwa, miguu ikavimba, miguu ikawa maumivu mengi mno. Baba ndipo akanipeleka Kagondo, huko Kagondo kwenye hospitali ya Kagondo wakanipasua pasua, wakatoa nani vimeshaharibika vidamu vyeusi. Na kwa hiyo kunifunga nani ile ya kufunga ya nani bandage, kwenda kufungua zile bandage, niko hospitalini, ikawa miguu inatoka kwenye bajeti, kwenye bandage inaanguka kwenye bandage inakatika hivyo. Nimekaa Kagondo kipindi cha miezi 5 natibiwa kwa ajili ya hii miguu.
Ndio. Wewe una watoto wangapi ambao wanapitia tatizo hili?
Sasa hivi nimefikisha watoto 5 na mtoto wa ndugu yangu wa 6.
Kwa hiyo kwenye kukua kwako ulivyoenda, umetuambia kwamba ulienda Kagondo ndo aliweza kukupatia matibabu kwa maana kudhibiti huu ugonjwa usienee. Baada ya hapo uliolewa na hilo tatizo kosa kwamba umeshakatika, sio? Nini kiliendelea?
Kwa mwanamume nimeolewa nikiwa na hilo tatizo, lakini baadaye miaka yote imepita watoto hawajashikwa, lakini baada ya kumaliza watoto wamekuwa wameshaolewa, kila mtoto alikuwa anamleta ameoza, miguu imeoza, mauwe, na mwingine anashikwa na mwingine anashikwa na mwingine anashikwa, karibu watoto wote 6.
Kwa hiyo watoto wote sita hao umewazaa vizuri
Nimewazaa vizuri bila hata kufanyiwa operation, bila
na wakakua bila tatizo.
Wamelemaa wakiwa mama ambao wamezaa watoto wao, mwingine ana watoto 5, mwingine ana watoto 4, mwingine ana watoto wangapi, mwingine hivyo hivyo. Watoto wameshaenda kwa waume zao, ila wanaume ndio wametoroka wakawaacha kutokana na maneno hayo. Ila mnatuona hapa na watoto wote wamenikabili mimi.
Pengine kwako turejee kwako. Walisema shida ni nini inayokabili, inayosababisha hili tatizo?
Yaani huu ugonjwa wametafuta huu ugonjwa hawajajua ugonjwa gani, haujatabirika. Nao watoto niwapeleka hadi kwa Dokta Mazima Mugana Kashasha, wametafuta huu ugonjwa haujajulikana ni ugonjwa gani. Labda wakiamua wakatupeleka mahospitali ya mbele sana, huko mbele sana wenyewe kama serikali ama warafiki za wetu wapendwa, ndugu zangu waliotusaidia kila siku, wakaenda watusaidie kweli, tena watuongeze huko mbele, tuone ama ugonjwa unaweza ukapatikana usije ukashika na watoto ambao wamezaliwa.
Na jumla na watoto wangapi ambao hawajapata na hili tatizo?
Nilikuwa nimezaa watoto 14, watoto 7 wakafa, nikabaki na watoto 7 ambao wamebaki hawana hilo tatizo ni wawili. Mtoto wa tatu naye ameshikwa, ugonjwa umeanzia huko chini, yuko huko ndani amelala, anaumwa kijana huyo, nishamtangaza hata siku niko huko Mwanza nilimtangaza anaumwa, lakini hela ya kumpeleka hospitalini ilikosa, yuko humo mguu umeshauma kabisa. Na kwa hiyo na mimi hapa mnayoniona Naumwa, kifua kinaniuma, mgongo, siwezi kutembea kufika nje hapo. Tuna changamoto nyingi.
Kidogo tupitishe kwenye dalili ugonjwa tangu mwanzo kabisa unaanzaje hadi kuja kukatika.
Mguu huyu, yani hii miguu yetu kwa kweli Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Hii miguu hata hapa ambapo nimekaa naweza kusikia kama funza kwenye mguu, kwenye lidole limoja hivi. Tena inaanza na dole sijui dole hili, dole gumba.
Gumba.
Inaanzia hapa kwenye miguu, gumba, kwenda kufika kesho yake umeshikwa kamguu kengine, kwenda kufika kesho yake una kamguu kengine. Hata ukimeza dawa ya namna gani, hata ukiweza mpaka wakati ndipo unapata wakati ugonjwa kabla hujafika huko. Moto unakimbia, unachoma, utazania unachoma moto, unachoma, maumivu makali, kunakuwa na maumivu makali mabovu sana.
Na tofauti na kuwasha kama funza na moto unaokua, ni nini dalili gani ambazo zinaambatana na hizo? Yaani kwamba labda inatoka kwenye kuvimba, labda unaanza kuchomwa.
Ikianza kuvimba unakuwa kama umechoma moto. Ukitoka ile kwenye kuchoma, ngozi inatoka, ile mguu vule vunaanza kuoza humo ndani, unaona vunajikata wenyewe, vunajikata, na humu unavimba, maanani ya juu, maganda ya juu yanaanza kuchubuka peke yake, hapa mguu umevimba. Yani hayo maumivu Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Ni maumivu makali sana ya miguu huyu, ni maumivu makali sana.
Mbali na kutokujua ugonjwa, kuna namna ambavyo labda huko kwenye hospitali mnakokwenda wanapata namna ya kuwasaidia pengine kudhibiti.
Sasa hatujadhibitiwa sababu siku moja dada Flora alituita tukaenda huko Mwanza, wakatupeleka Bugando, wakapima huu ugonjwa ukashindikana, ndipo tukasafirishwa kutoka Mwanza tukarudi nyumbani.
Ndio. Kwako kama familia umetuambia hapa kwamba wale mabinti zako wote wanakuwa wameolewa kabla tatizo hili kuwapata, lakini wanapokwenda kule inawapata na of course wanarudishwa nyumbani, yani kwa maana wanarudi nyumbani, kwa maana hawezi kuendelea kuishi kule. Unawezaje sasa kuhudumia familia nzima kama hii tunavyoiona, na tayari wakishakuwa na tatizo, ina maana hawezi kufanya kazi tena?
Yaani kaka yangu nikwambie, ndugu wapendwa, rafiki zangu, mmeshatuhudumia hapo, lakini matatizo nilionayo humu ndani. Wakati huo nilikuwa nawahudumia, nina nguvu za kimbia kimbia, lakini saa hizi na mimi naumwa, kifua kinaniuma, mgongo, sitembei kufika pale. Yaani sisi bado tuko kwenye watu ndio wanatuhudumia. Usiku tunaweza tukalala, mchana tukapata chochote tukala, family yote, watoto wengine wako nje na wote utawaonyesha tulivyo. Na nyumba yenyewe kuna visimoshimo, baridi humu, madirisha bado hayajaendamo. Yani tuko humu, yani naomba ndugu mheshimiwa wa ndugu zangu wapendwa, nyote msinichoke kwa ajili nakaa na waita na waomba. Nina shida nyingi sana, na shida na watoto na family na wajukuu wote mnavyowaona. Sisi hapa kula ni siku moja ama jioni. Sasa leo tumepiga maembe, tutakula maembe. Unasikia? Jioni kipatikana kamuogo tunakula, sababu kuna mtu ambaye ana uwezo wa kusema enda alime. Labda kuna rafiki yangu hapa jirani ndiye alikuja akanipandia tu maharage hapo nje. Yani changamoto bado ninazo sana na watoto. Tena na mimi nilikuwa nakimbia kimbia kwenye misikiti, kwenye makerezia, kwenye makanisa naomba vya kutusaidia. Sasa na mimi mgongo unauma, kifua kinauma, nauma kweli. Munisaidie mkiwata kaela angalau na mimi niende hospitalini.
Jamii imeguswa kwa kiasi gani kukusaidia pengine kwa kipindi chote hichi ambacho umekuwa ukiishi?
Sina jamii ya kunisaidia, sina ndugu, sina nini. Na mama amepigwa stroke, yuko chini naye amelala.
Mamako mzazi.
Mama yangu mzazi amepigwa stroke, yuko chini anamalizia hapo. Kweli mimi sina ndugu mwingine, ndugu yangu mvulana ana miaka 5 amekufa, miaka 3 amekufa. Yaani sina huyu wala yule, na watu wamesaidia huko, naona naogopa na kwenda kwa watu kuomba chakula ama nini, labda ambaye anapata huruma ndiye anakuja akatusaidia. Ikishindikana hivyo hivyo.
Hapa nyumbani unaishi na jumla ya watoto wangapi?
Hapa tuna karibu watoto 12.
Wakiwemo na wajukuu.
Oko wote labda tuwalete hapa, kila mtu awaone.
Na wewe ndo unahudumia na wewe ndo unakutegemea.
Naomba napiga simu rafiki yangu nisaidie hapa, kamiogo wanatuletea. Yaani wenyewe wanaona hali tulionayo humu ndani na baridi inatuua, madirisha tumeweka mavivero, tofali vinamwagika mwagika, baridi inatupiga humu ndani. Yaani tuko humu kama uyoga kwa kweli.
Madaktari mlikokwenda kote wanawashauri nini?
Madaktari walisema pakipatikana mwingine akaugua tumchukue mapema kabla hajakatwa miguu ili waone ugonjwa gani huyo huo. Sasa huyo kijana wangu ambaye anaumwa mguu anauvuta alikuwa ameshashikwa na yeye amepelekwa hapo Bugando, wakampima wakamwambia urudi, lakini hela ya kumrudisha ikashindikana, naye yuko huko amelala. Ndiye angekuwa anatuhudumia na yeye mkiwa na kutusaidia wanazehebu nyote, ambaye mlishawahi kunisaidia wanangu wanaumwa, naomba msichoke. Na mimi sio mimi, dunia hii ndiye imenifanyia hivyo, Mungu ndiye amenipangia. Msichoke ndugu zangu nyote ambayo nimeshaomba, msichoke, mrudi mtuhudumie, mtupeleke hospitalini, mtuhudumie kajumba aka wakatengeneze vizuri. Kuna mwanangu viatu vimekatika, kuna mtoto wangu tena mwingine viatu vimekatika.
Unamaanisha viatu vya aina gani? Vile viatu wanavyovaa kama mbadala.
Viatu vya walema viatu vya walema. Kiatu kama hiki kimeharibika cha mwanangu ambacho anavaa kilema, walimkatia kwenye mapaja. Kiatu hichi kimeharibika, unakiona, hana cha kuvaa, anatambaa tu. Mwanangu huyu mdogo naye, mwanangu mdogo naye amekatika, naye mguu wake naye wenyewe umekatika, na yeye atembei. Sasa hivyo jamani, mtusaidie, msichoke ndugu zangu.
Tunaona hao watu wengine wamepata matatizo hiyo wakiwa wakubwa. Pengine nafikiri hata nao wajukuu tunaona zaidi ya 7 ambao wako hapa. Wanatakiwa pengine wapimwe mapema kabla pengine tatizo ili waweze kuwadhibiti na hili tatizo.
Hicho nacho linaniumiza. Leo nalala nalia, nalala nalia, najiuliza hawa wakishikwa nitafanyaje? Watu ama watanichoka na msaada ambaye naomba, lakini wasinichoke nao watoto ambao wamebaki wajukuu 7 na wenyewe wapeleke wapimwe, tuone kwamba wanaweza kuwadhibiti mapema kabla hawajaugua. Na mimi naomba ndugu wapendwa wa Tanzania nyote, wazahabu wote, wazehebu zote, kama mlionisaidia mara ya kwanza, naomba muendelee, msinichoke, munisaidie na mimi nitumie kahera niende kwenye mahospitali ama mnipeleke na mtoto wangu huyu ambaye ana mguu, kijana ambaye anavuta mguu yuko huko amelala, na wenyewe mnaweza kusaidia kahera, na yeye nikampeleka, huo mguu umeshalegea hivi.
Wewe hasa bibi, unataka ni nini ambacho unataka watu wakusaidie?
Wanisaidie chochote ambacho wataweza kunisaidia, kunipeleka hospitalini, kupima wanangu wajukuu wote ambao wamebaki, kuwapima waone na kuwapiga dawa za kuwadhibiti. Na kijana wangu huyo nilizaa mvulana mmoja tu, yuko ndani mguu anauvuta amelala, na mimi hapa kifua kinaniuma, na mengine watoto mnatuona na chakula ndani shida, na chakula shida, na nyumba ina vishimo shimo, baridi, sote tunalala hapo sebuleni kama uyoga kwa kweli, kila mtu anamlalia mwenzake, lakini baridi nayo imekuwa baridi. Naomba mama yangu, rais wetu, unisaidie mama yangu na viongozi wote waliomo wa serikali, mniangalie na wanangu, mniangalie na wajukuu, mniangalie Mama Samia, shida nilionazo hapa. Mama Samia tusaidie, tutumie kahela twende hospitalini, tusaidie ka chakula hapa nyumbani. Mimi mwenyewe nauma mama.
Kwa anayehitaji kukuchangia bibi au anahitaji kupatia msaada, umpatie namba yako ya simu, pengine anayekutazama kwa sasa na anahitaji kukusaidia.
Ndio.
Namba yako ya simu ni ipi?
0745564082 ndiyo namba yangu.
Ina majina gani pengine anataka kutumia?
Naitwa Amina Isa.
Ndio iliyosajilia. Okay.
Nida.
Pole sana bibi, na ni imani yetu kwamba utaweza kusaidiwa na watu watakuona kabisa kusaidia familia yako na pamoja na watoto wako na wajukuu zako ambao tayari wanaonekana kuwa kwenye hatari pia kupata ugonjwa huu.
Sawa sawa. Na kijana wangu yuko amelala, huo ugonjwa umeanzia huku juu unateremka hivi, wanisaidie na wenyewe mpeleke hospitalini na mimi niende hospitalini wanisaidie.
Kwa hiyo huyo kijana wako hajaenda?
Hospitali?
Alienda Bugando, Wakampima wakasema urudi, hela ikakosa ya kurudi.
Bugando. Sawa.
Asante.